A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Samahat Sheikh Hemed Jalala pamoja na maustadh katika chuo hiki cha Imam Sadiq alayhi salam, pamoja na wanafunzi wa kike na wa kiume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii ya kuweza kuwatembelea na kutembelea kituo hiki ambacho sasa hivi sio tu kuwa ni fakhri ya Kigogo, bali ni fakhri ya Dar es Salaam, bali ni fakhri ya Tanzania, bali ni fakhri ya africa na ni fakhri ya dunia kwa wenye kujua maana ya fakhra ni nini. Na hii ni kwa sababu ya kuwa pamefanyika juhudi kubwa, juhudi za dhati, juhudi za kiroho, juhudi za mali na hali ili kupabadilisha mahala hapa. Na hii isingeliwezekana kama sio kufanywa yaliyofanywa katika misingi ya kiilmu na uchamungu. Haya ni mambo muhimu sana, kama ambavyo nyie hasa wanafunzi mnajua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amesema ma kana lillahi yanmu, lolote linalofanywa kwa ajili ya lillahi, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yanmu, litakuwa, iwe watu wanataka au hawataki. Ikiwa Mwenyezi Mungu ashaamua liwe, litakuwa. Na hii ni moja ya maana ambazo tunazozipata katika aya ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema, kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema fanyeni. Kul i'malu, kul i'malu, sema fanyeni. Nyie muwe ni watu sio wa kusema tu, fanyeni, kwa sababu mtakapofanya na mkifanya lolote mnalolifanya lillahi, si tu kuwa litakuwa, bal Mwenyezi Mungu ataliona. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona yale mlioyafanya. Wa rasuluhu, na mtume wake vile vile atayaona mnayoyafanya. Leo kuna habari ya kusema kwamba mtume hawezi kuona kwa sababu amekufa. Tukikubaliana na fikra hiyo, maana yake ni kwamba mtume ataonaje kutokana na aya hii inayozungumza kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kuona kwa mtume ni kutia baraka katika lile linalofanywa. Kuona kwa mtume manake ni kulikubali lile, na malaika watakuja watatia taufik katika yanayofanywa. Walmu'minun, na vile vile yataonekana hayo mnayoyafanya na mu'minuna. Mu'minuna wa kweli wakiona watasupport watatia msaada wao pale, wa kiroho, wa kimali, na mambo yatakwenda. Lakini kitu cha kwanza ni kufanya, na hii kufanya ndio amal, na amal inakuja baada ya maamuzi. Ikiwa mtu, nazungumza na wanafunzi, kwa hiyo nitapenda tuwe katika kiwango kimoja. Nikiuliza kitu mnakijua semeni, na hii itanifanya nijue kwamba mpo. Najua mshasoma masomo 6 mpaka sasa hivi ni mengi na yanachokesha, na kuna kailula. Si mnajua habari ya kailula? Kailula ni usingizi wakati gani jamaa? Mchana wakati gani? Saa 6 kabla ya swala au baada ya swala? Ehe, sasa ile kailula mnavyoifahamu nyinyi ndio sawa sawa. So, ile kailula ya baada ya chakula cha mchana huwa ni kailula nyingine.
Hii kabla ya swala huwa ina faida zake za kiafya na mengineyo na mengineyo. Sasa msije mkawa mko katika kiwango cha kailula alafu tukakosa kuelewana. Swala la Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa kufanywa ndo kitu muhimu. Kusema tunaweza tukasema, lakini mwisho tusifanye. Lakini tukishaamua kufanya, siku zote katika kufanya, na ikiwa Mwenyezi Mungu ametia baraka, yale tunayofanya yatakuwa. Ndio ikawa Uislamu ukiulizwa umejengeka katika vitu vingapi vikubwa, jawabu liwe ni kwamba Uislamu umejengeka katika vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni al-imanu na cha pili ni al-amal. Al-imanu, kuamini. Msingi mkubwa wa Uislamu ni imani. Lakini imani peke yake haitaleta matunda ila iwe imeambatana na vitendo, na vitendo hivi ndio hiyo amal. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Amanu wa amilu. Sasa siku zote ni hivyo. Na ikiwa mwanafunzi wa dini wa hauza umefikia mahala ukasema mimi ni alim, mimi ni alim kama Sibawaihi katika nahwu, mimi ni alim katika masomo ya mantiki kama mwenyewe Mudhaffar, mimi ni alim katika fikhi kama Sheikh Tusi na Sheikh Mufidi na wengineo, mimi ni alim katika usulul fikhi kama mashekhe wakubwa wakubwa na tafsiri na hivyo. Lakini kama ufanyii kazi ile elimu yako, basi wewe si alim, kwa sababu msingi wa kufahamu ni al-imanu wal amal. Haya lazima yaende pamoja. Sasa hivi huko magharibi, hasa Marekani, kuna msemo wa Kiingereza wanautumia, wanasema kuna watu they talk the talk and they walk the walk. Sasa hii maana yake ni nini? Kutalk ni kuzungumza na kuwalk ni kutembea. Wanachokisema wao, wanasema ili uwe mtu sawasawa, you need to talk the talk and walk the walk. Unachosema kiseme, halafu kitende kivitendo. Mwenyezi Mungu katuumbia ulimi. Sura Rahman inasemaje mwanzo? Ar-Rahman allamal Quran khalaqal insan allamahul. Sasa hii allamahul bayan, kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha binadamu bayan. Iwe bayani ni kubainisha mambo, kuelezea kwa ufasaha, ni suala lazima tulitoe katika fikra kwamba hakuna lugha tamu peke yake kama Kiswahili. Mara nyingine sisi huwa tunakosa kusoma lugha nyingine kwa sababu tunaamini ile, tunadhana ile kwamba Kiswahili ndicho. Sasa lakini ukisikia walk the walk, talk the talk, ina sound good, sio? Inafurahisha pia, inavutia katika masikio, sio? Lakini tusiamini kama vile vile tutaijua tu lugha bila ya kuifanyia kazi. Iman kitu kimoja, amal kitu kingine. Sasa tukija katika masomo yenu mnayoyasoma, haya masomo yanaitwa masomo ya kidini, au sivyo jamani? Halafu upande wa pili kuna masomo yanaitwa ya kidunia. Ya kidini yanaitwa Islamic knowledge, ya kidunia yanaitwa secular knowledge au secular studies, Islamic studies na secular studies. Sasa mimi hapa napata tabu kukubaliana na fikra hii, na moja katika mambo yaliyonifanya mimi nikakataa kumaliza masomo ni hilo. Kama alivyosema Samahatu Sheikh, baada ya sisi kumaliza masomo yetu kwa kiwango kile tulichowekewa katika hauza tuliokuwa tukisoma, mimi nilijiuliza swali, hivi kwa nini sisi tunaoitwa mashehe hatuwezi kusomesha kwenye sekondari? Tupo pamoja?
Kwa nini hatuwezi kusomesha kwenye sekondari? Sasa nikaanza kujitazama mimi mwenyewe, nikasema ni kwa sababu sijiamini. Na kwa nini sijiamini? Sijui Kiingereza. Kwa nini sijui Kiingereza? Kwa sababu sijasomeshwa katika hauza. Haya, sasa nishajua tatizo. Je, niendelee kubakia hivi hivi? Nikakataa. Nikasema staki. Mimi ninachotaka nifikie mahala niweze kuzungumza ninachokiamini vile ninavyotaka kuzungumza na mahala popote. Kwa hiyo sikukinai, nikaamua mimi sijamaliza masomo, na mpaka kesho kutwa mimi huwalaumu wazee wanaowaambia watoto wao kama wewe umemaliza kusoma. Sijui nyinyi mnakubaliana na hilo ama namna gani? Vipi mtu atamaliza kusoma? Wewe utamaliza marhala fulani ya masomo, lakini hauwezi kumaliza kusoma kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amesema nini? Utlubul ilma minal mahdi. Sasa kuna kumaliza hapo. Tafuteni elimu tangu mkiwa wachanga. Kama sijasahau Kiswahili wanaita kwenye mbeleko, sio eh? Najua mbeleko sio? Tangu mtoto ukiwa kwenye mbeleko mpaka unaingizwa kwenye mwanandani, tafuta elimu. Kwa hiyo hakuna kumaliza masomo, kuna kumaliza marhala, viwango, madarasa, chuo fulani, lakini sio masomo. Kwa hiyo nikasema mimi bwana, nimesomeshwa habari ya dini na mimi nataka nijue na huku upande mwingine, kwanza nani aliweka hii elimu ya dini na elimu ya dunia? Nikajiuliza, na tukapata baadhi ya ndugu zetu katika kujadiliana, tukasema hakuna kigawanyo hicho cha kwamba ilmu imegawanywa katika sehemu mbili, kuna ilmu dunia na ilmu din. Ilmu din ndio hii ya Kiislamu, ilmu dunia ndo hawa wataalamu. Nikasema hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amesema katika hadithi yake mashuhuri, al-ilmu ilmani, al-ilmu ilmani, elimu ni elimu mbili, au elimu ziko za sampuli mbili, ilmul adyani wa ilmul abdani. Ilmul adyani, elimu ya dini. Elimu ya dini kwa maana nini? Ya kumjua muumba wako, kujua sheria anazozitaka, kujua namna gani wewe uliyeumbwa kama abd, kama mja wake utaishi vipi hapa. Hiyo ndio ilmu al-adyani kwa maana ya sawa sawa. Halafu ilmu al-abdani, elimu ya kujua mwili wako. Sisi tutahitaji hii tiba, sio elimu ya utabibu, madaktari. Sasa kumbe wewe shekhe, wewe mwanafunzi utakayetaharaj na kumaliza chuo, unatakiwa ujue masala yale. Lakini tunaweza sote tukawa madaktari? Sasa mimi nawauliza swali moja jepesi. Nyinyi si mnasoma sura ya Alaq? Iko kwenye Qurani? Jina lingine inaitwaje sura hii? Sura Alaq inaitwaje? Mwanzo inaanzaje? Kwa hiyo inaitwa vile vile Iqra. Sasa nyinyi pimeni, nyinyi wenyewe wanafunzi na walimu pimeni, zungumzeni na watu, waulizeni hii sura Iqra au Alaq inaitwaje, watawaambia hii sura inaitwa Iqra. Kwa nini imeanza mwanzo kwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu wako mlezi aliyeumba. Lakini hawaiti Alaq kwa sababu gani? Alaq inafungamana na science. Alaq ni kitu gani? Tafsiri yake Kiswahili? Pande la damu. Pande la damu ni science, pande la damu ni utabibu, pande la damu utaalamu. Sasa mimi shekhe sijui masala haya nitayazungumzaje? Kumbe Mwenyezi Mungu kashatuwekea majibu ni hayo, kwamba Mwenyezi Mungu anasema mimi jamaa sijaleta nyie kuwaleteni dini kwa maana hiyo finyu mnayoijua. Iqra, soma.
Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako mlezi. Bismi rabbika alladhi khalaq, ambaye yeye ndiye aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba binadamu kwa pande la damu. Sasa hii pande la damu peke yake, bila kuendelea huko kwenye aya hizo nyingine zote, ukisimama leo katika sayansi inayosomeshwa inaitwa sayansi ya binadamu na ukuaji wake katika marahil tofauti, inaitwa embryology Kiingereza. Embryo ni yule mtoto anapoanza kutungwa kwenye mimba. Sayansi nzima ile mpaka kuzaliwa ndiyo embryology. Hii imezungumzwa katika Ikra. Lakini sasa tukija kwenye madarisi zetu na hauza zetu, hatupati kuelezewa hivi inavyoelezwa kitaalamu, ingawaje sura Al-Anbiya na sura nyingine zimetaja zile marahil za binadamu. Kwa hivyo hili nalileta kwenu mjiulize, hivi tunavyosoma kweli sisi tunamfahamu binadamu kama alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mushkili uko wapi? Ni katika manhaji zetu au ni sisi wenyewe kutokufanya utundu wa kusoma na kujifunza? Nimelisema hili kuwaonyesha kwa nini mimi sikukubaliana na dhana ya kwamba ukishamaliza kiwango fulani cha masomo umemaliza. Sasa nikasema nikiyajua haya naweza nikasomesha kwenye sekondari. Si wao wanazungumza huko, wanazungumza habari ya science na biology. Mimi nitawapigia aya ya Qur'ani, lakini katika namna wanavyoifahamu wao. Haya, tukaanza sasa. Alhamdulillah, kwenda nikaona ala, mbona vijana wananisikiliza vizuri, wanaenjoy, tunazungumza habari ya dini, tunaelewana. Nikaona ala, kumbe inawezekana. Nikamwambia wenzangu mashehe, bwana, huku tunaweza tukafundisha huku. Lingine nikasema tukikaa tunawasikiliza wenzetu wasokuwa Waislamu, Jumapili wanahojiwa kwenye maredio, mazungumzo wanayozungumza vizuri. Hii habari ya radio, TV, media hii namna gani? Basi nikaanza kutafuta tafuta na mimi nikasema lazima tuingie na huku tujue. Nakumbuka mara ya kwanza tuko Kenya, Sheikh, tuliombwa kwenda kutoa vipindi vya mwezi wa Muharram kwenye Voice of Kenya radio. Sasa tulipofika pale, tuko group ya wanafunzi na walimu. Mmoja katika wenzetu alipoingizwa studio, ile kuwa mandhari ya studio imetofautiana na msikiti na hauza, alitetemeka mpaka mwisho wa kuweza kuzungumza kitu chochote. Sio mambo yetu. Kadri tulivyozungumza naye kwamba bwana, sikiliza bwana, hii sio TV, hii ni radio. We uko chumbani, hata watu hawakuoni. Unayozungumza yanapita hewani, mtu atayasikiliza huko, lakini hakuweza. Lakini mimi nikachukua kama ibra kwamba iko haja tujifunze. Sasa leo niliyoyaona huku, nasema Mwenyezi Mungu awalipe kheri mashehe wenu chini ya uongozi wa Sheikh Jalala, mpate na nyie kufanikiwa insha Allah, muingie kwenye mambo ya media bihaki Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ukiichukua ilmu ya dini kavu kavu hivyo inavyoelezwa, manake wewe uishie msikitini, uishie kwenye mahala pa ajabu ajabu, yani usiweze kuvuka kile kiwango ulichowekewa. Lakini ukiisoma dini sawasawa, ndio haya tunayoona hapa. Dini haijakukataza wewe usijue elimu ya habari, haijakukataza wewe ujue science, haijakukataza wewe usijue jiografia. Ala, jiografia, jiografia. Jamani, nimesema jiografia, si ndio? Sura Yasin, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Sasa tukizungumza falaki, watu wengine wanafikiri ni falaki hii mambo ya uchawi uchawi, tunakorogana. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, jua jinsi Mwenyezi Mungu alivyoliumba haliwezi likautangulia mwezi.
Wala lailu, wala usiku, wala lailu sabiqun nahar, usiku hauwezi kuutangulia mchana. Wa kullun, aha, nahau. Sasa twende kwenye nahau. Wa kullun, kuna tanwin pale. Wa kullun fi falakin, na vyote hivyo fi falakin, katika anga, yasbahuna, vinaogelea, sio eh? Sasa vinavoogelea ni vitu gani hapa? Ile kullun, ile tanwini ile pale, wa kullun, ile tanwini na kazi, na kila penye tanwin kuna maanisha kuna kitu kimeondolewa. Sasa niambieni mashekhe, nini kilichofanywa hadhfu hapa? Wa kullun, yani wa kullul aflak, na hizo sayari zote. Lakini Mwenyezi Mungu akuseme wa kullul aflak, wa kullun. Wewe unaijua, ukiona tanwini unajua kuna kitu hapa, si ndio? Wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo vinaelea. Vyote hivyo vitu gani? Sasa kama hujapita kwenye science kidogo, ukafungua vitabu ukawatazama mashekhe wa tafsiri walivyoteremka hapa, utakwama. Ukienda shuleni wewe huwezi kuzungumza, lakini kumbe ukifungua tafsiri mbalimbali utayakuta kwamba hizi ni sayari. Sasa jichukulie mimi hizi sayari ninazijua, nilisoma labda shule ya msingi, lakini nimezisahau. Zianze sasa. Sayari ya kwanza inaitwaje? Mercury. Ya pili Venus. Ya tatu ndio Earth, ndio dunia, sio? Ya nne Mars, ya tano Jupiter. Jamani, mimi si ni shekhe kama nyie. Sasa lazima tuteremke namna hiyo, mzijue sasa zile. Wanasema ziko 8 au 9, wengine wanasema 10, wengine 11, lakini ukienda kuzungumza na wanafunzi wa shule uzijue, kwa sababu we una aya tayari nakwambia wa kullun fi falakin yasbahun. Sasa chukua mustalahat kwamba hii fi falakin yasbahuna, hizi zinaelea katika anga. Ujue kuelea katika anga kuna kitu kinachoitwa nguvu ya gravity, na kwamba kila moja ile sayari, dunia zote ziko angani zinaelea. Allahu akbar! Namna gani dunia kama pulizo, kama balloon linazunguka bila ya kuwa amadin taraunaha. Hauwezi ukatengeneza kitu kikawa kinaelea tu juu namna hii, hakina nguzo iliyokishikilia, lakini ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na hivyo, mashekhe, ninachosema mimi ni kuwatia hamasa kwamba mnatakiwa pamoja na mashekhati. Siku hizi nasikia kuna Kiswahili hicho, mashekhe na mashekhati. Hii iwe ni kasi ya sisi kuendea katika kuamua kusoma. Tuseme hakuna ilmu inayoitwa ilmu dunia na ilmu al-akhira, secular knowledge na Islamic knowledge. Sisi tuna ilmu tu, na ndio hii ilmu tunatakiwa tuisome sawa sawa. Na Ahlul Bait alayhimus salam, sisi bahati nzuri hawa wametusaidia kujua. Inasemwa katika kipindi cha Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na sisi tukiwa katika hauzatil Imam as-Sadiq alayhi salam, hii ni changamoto kwenu, mumsome Imam Jaafar as-Sadiq vizuri. Msimsome katika madhahib fikhia peke yake, msimsome katika madhahib za munadharat peke yake, malumbano. Mumsome Imam Sadiq namna gani alivyofundisha sayansi kwa mujibu alivyofahamu yeye, ufahamu wa sawasawa. Hata ukiwa umekutana na mtu ukasema nimetoka hauza ya Imam Sadiq, ukaulizwa kumelezea Imam Sadiq, utiririke pale katika nyanja mbalimbali. Hakuna kipindi kilichokuwa kigumu kama cha Imam Jaafar Sadiq alayhi salam katika suala la wavunjaji wa Uislamu waliokuwa wakija kumuuliza masala ya kuvunja Uislamu.
Hivi karibuni nasikia paliwahi kutokea hapa baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakijadiliana na Waislamu wakizisoma aya za Qur'ani, ndivyo au sivyo? Tena kwa Kiarabu. Sheikh, umeenda kutoa muhadhara, anakuja mtu anakuambia mimi jina langu fulani sio la Kiislamu, alafu anakuambia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu kasema hivi, anaisoma aya Kiarabu. Ile inaweza ikawa ni knockout kwa mtu asojua. Kwa sababu gani? Utaona haya makubwa sasa, kwa sababu tumeifanya Qur'ani ni yetu wenyewe. Sasa ulimwengu umeshabadilika, kuna waharibifu wengi wanasoma kutaka kuharibu, na haya yalitokea katika zama za Imamu alayhi salam. Yeye akawatengeneza wanafunzi wenye kupambana kisayansi ni hawa, kifalsafa ni hawa, na akija yeye mwenyewe pia kuzungumza na watu waliokuwa na harakati ikiitwa harakatu Zandaka. Zandaka, mtu mmoja anaitwa Zindiq, na zindiki Kiswahili hata vile vile natumia mzandiki, neno baya. Mtu mzandik ni mtu anayekuja hana haja ya kujua, lakini haja yake ni kuharibu. Hawa tutakutana nao sana na lazima tujiandae. Sasa kutokana na hili basi, sisi tunatakiwa tuusome Uislamu kwa mujibu wa maimamu walivyotufundisha kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tufikie mahala tukimsoma Ibn Sina. Ibn Sina kaandika kitabu cha Qanun, kaandika kitabu cha Ashifa, Qanun katika masala mbalimbali ya utabibu na Shifa. Vitabu hivi viwili muhimu vikimfanya, wanasema siku moja mtu mmoja alikwenda kumtembelea Ibn Sina. Ibn Sina mtu muhimu sana, wazungu wanamuita Avicenna. Katika seminari za Kikristo wanamsoma Ibn Sina. Mtu akaenda nyumbani akamkuta bwana mmoja nje, akamwambia nimekuja nataka kumuuliza shekhe masala ya dini. Shekhe akamwambia uliza. Akamwambia namtaka shekhe. Akamwambia sawa, nenda huko ndani utamkuta. Akaenda akamkuta yule yule bwana, akamwambia la, kumbe wewe ndo yule. Akamwambia hamna mushkil, lakini swali lako ni nini? Akamwambia nimekuja kuuliza masala ya fiki. Akamwambia uliza. Akauliza, akamjibu. Akauliza masala ya kiudaktari, akamjibu. Kisha akatoka akajikuna kichwa, akasema mimi nilifikiri shekhe nitamkuta kwenye mandhari nyingine, lakini nimemkuta kavalia nguo za kidaktari, ni daktari. Masala ya kifiki kayajibu, masala ya kiutabibu kayajibu. Huyu ni Ibn Sina. Sasa leo hii inawezekana tukawa hatuna Ibn Sina kama zama zile, lakini ukiwa shekhe alal aqalli, kwa uchache uyajue masala ya kijamii, uyajue mazingira yanayokuzunguka we mwenyewe, ujue harakati za kisiasa na kijamii, ili uweze kufikia mahala kama walivyofikia mashekhe wenu hapa, na tunapata habari namna gani wanavyofanya mambo yao, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allahu taala. Ninachotaka kukisema hapa katika muhadhara huu pamoja na nyie ndugu zangu, na naombea Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu na fahamu, msiogope kusoma na msiogope kitabu. Mimi nasema siku zote, sisi tuna desturi tukiingia library tunatafuta vile vijitabu vidogo vidogo. Kijitabu sio kitabu. Kijitabu ni kidogo, Kiarabu kinaitwa kutaib. Kitabu ni kitabu. Sasa sisi husoma kutaibat, halafu tukasema tumesoma kutub. Hapo ndo penye mushkil. Ilmu ya kutaibat haitatusaidia, lazima tuingie kwenye vitabu sawa sawa. Na sasa hivi pameingia mambo ya science na technology, internet. Ukikuta makala kubwa ina volumes, isome. Kwa hiyo lazima tuwe na wakati wa kusoma, na kusoma kuzuri kwa wewe kujifunza usiyoyajua ni kusoma nje ya darasa.
Na wala usimdharau yule ambaye unayemuona hajui Kiarabu kama wewe, ukajiona wewe ni alim, yeye hajui. Wale ndo wanaweza kukumaliza, kwa sababu hasa wakiwa watu wazima wanakuwa wana experience kubwa sana. Alikuweko shekhe mmoja wa Kisalafi Nairobi, huyu alikwenda kusoma Sudan, akarudi anazungumza Kiarabu kizuri sana, ana madoido katika lugha ya Kiarabu. Maana ukimuuliza kitu atakupiga kwa shairi, atakupiga kwa ubeti huu au ule, mpaka akatisha. Sasa siku moja akaenda kwenye msikiti mmoja huko Pumwani pale Nairobi, wanaita vile vile Majengo, sasa hivi wameujenga mpya. Akaingia katika darsa pale, kuna mzee shekhe mtu mzima anafundisha. Alipofika akaona huyu nitamkosoa kwa sababu mimi na fikra za kisalaf na huyu ni katika mashafii, amekwenda kuleta masala ya vurugu. Basi alipofika akaanza kumuuliza maswali maswali ya kilugha. Yule shekhe akamwambia, mimi baba haya siyajui, sio fani yangu hii. Akaendelea, mwisho akamuingiza kwenye nahau kutaka kumuuliza swali. Yule shekhe mtu mzima akamwambia, haya baba, huo uwanja wangu, njoo njoo mbele tuzungumze. Shekhe wa kisalafi alikimbia msikitini. Kwa sababu gani? Kuna fikra kwamba kama wewe huzungumzi Kiarabu basi hata nahau hujui. Kumbe sivyo mashekhe wetu walivyosomeshwa. Na mkimuuliza samahati shekhe atawaeleza. Tanga mathalan kuna wengi waliosoma mashekhe wakubwa, mpe jumla moja ya Kiarabu hawezi kuitengeneza sawa sawa. Kiarabu atakachokizungumza wewe utauliza huyu vipi, mbona hajui Kiarabu? Lakini ndio hakusomeshwa masomo yake kwa Kiarabu, kayasoma kwa Kiswahili, lakini fani ni kitu kingine. Sasa tusifikie mahala sisi pia tukajiona kama tumeshajua, tukajifungia kukosa kuendelea kuuliza masala na kuwa ni wenye kutafiti au kuwasikiliza waliotuzidi umri, kwa sababu wao wana tajriba kubwa. Kama nitahitimisha, nitapenda niseme kwamba baada ya kumaliza marahil zenu au marhala yenu katika masomo hapa, lazima mzingatie kwamba ndo mnaanza masomo. Nilisema hili katika faslu rabi kwamba sasa ndo mnaanza kusoma, na kusoma kunaanza pale unapodhania kuwa wewe unajua, lakini kila ukidhania unajua basi ujue kwamba wewe hujui, kwa sababu kama walivyosema watu wamegawanyika katika makundi matatu au manne. Yuko yule ambaye anajua na anajua kama anajua, ndivyo? Yupo anayejua na anajua kama anajua, na yupo anayejua anajua kama hajui, na yupo ambaye hajui na anajua kama hajui, na yupo yule ambaye hajui wala hajui kama hajui. Sasa huyu wanne ambaye hajui kama hajui, huyu ndo mwenye mushkil. Mnakubaliana na mimi jamaa? Sasa hawa ndo wengi katika jamii zetu. Sisi tusiwe kama hawa. We hujui na wala hujui kama hujui, na alafu unaenda kwa watu unajionyesha kama unajua. Kuna mushkili hapa. Kwa hivyo basi, tunachotakiwa cha kuzingatia ni siku zote tusikinai na ilmu. Tujiulize, hii dunia kaiumba Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, kiasi gani sisi tunajua habari ya dunia? Juzi nimewaambia wanafunzi fulani, jamaa, kwenye suala la jiografia, baina ya kuadhiniwa salatul fajr na kuchomoza jua kuna muda gani hapa? Tangu kuchomoza jua, tangu kuingia fajr mpaka kuchomoza jua kuna muda gani? Lisali moja, masaa mawili, saa kama na nusu hivi. Sasa wangapi wanajua hilo?
Haya, kutokea salatul fajr mpaka salatu dhuhuri kuna masaa mangapi? Vile vile asr, au hata kama tutachanganya maghrib na isha mpaka lail mpaka fajr. Hii ni fani mashekhe wanazijua, ndio zinazoitwa miqat au mawaqit. Wewe ukiijua ile utamsaidia yule anayepanga ratiba. Mwezi wa Ramadhani huwa nyingi zinatokea, kila muuza duka la nyama naye pia na print yake, wakati wa kufuturu ni saa fulani. Baba, unayajua haya masala ama umeprint tu? Sisi tunaojua ni lazima tujitokeze tukasema, kwa mujibu wa sayansi hii au jiografia hii, mzunguko wa jua ni hivi, kwa sababu hii ndio yetu. Sasa mmeona umuhimu wa kuchanganya hizi fani tukawa nazo pamoja. Na mwisho kabisa ni fani ya lugha. Ikiwa ni Kiarabu basi lazima tukijue vizuri. Ikiwa ni Kiswahili pia Kiswahili lazima tukijue vizuri. Sijui wangapi tuna kamusi tu za Kiswahili, na kuna kamusi mpya nasikia imezinduliwa hivi juzi juzi. Hizi lazima tuwe nazo, hata kama hatukubaliani nayo ile, lakini tukae tuzungumze na watu kuonyesha kwamba hili neno nyinyi mmelikosea. Na ni kweli kabisa kwamba Kiswahili cha msikitini kilikuwa ndo Kiswahili fasaha, lakini leo kimekuwa Kiswahili cha university ndo Kiswahili fasaha. Kwa nini? Wataalamu nyie hamjajitokeza? Wanatuulia Kiswahili, wanaleta Kiswahili cha kitaalamu na sisi tunakikubali bila ya kujua kama tuna Kiswahili mbadala ambacho kinaweza kikatusaidia. Lazima tukijue sawa sawa. Nini tofauti ya neno kustahiki na kustahili? Kuna tofauti jamaa? Kustahiki ni nini na kustahili ni nini? Kustahili kushindwa na kustahiki. Haya, fikirieni sasa maneno kama hayo mawili tu. Akianguka mtoto alokuwa hamsikii mama yake au baba yake, akiambiwa usipande hapo, mama anamwambia nini? Ni stahiki yako au stahili yako? Haya, khair inshallah, lakini mzingatie. Mimi nachotaka ni hicho tu, hata Kiswahili mzingatie. Sikwambii ukaja kwenye Kiingereza, na inawezekana kuingia hali kadhalika kwenye fani ya Kiingereza vizuri. Alhamdulillah, taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetufanya tumeingia kwenye masala ya kutoa mawaidha, mihadhara katika lugha ya Kiingereza, na thubutu kusema pengo liko kubwa sana, bado linahitajia kujazwa na wataalamu wenye kuzungumza hata hiyo lugha ya Kiingereza ambao wametakharaj katika hauzat zetu. Lakini ni muamue tu kwamba tutaingia inshallah tupate kujua masala haya, na Mwenyezi Mungu awape taufiki muweze kuyafikia, na Mwenyezi Mungu ajalie inshallah hayo yawe ni mepesi kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kabla sijamaliza kwa dakika tatu, labda niulize maswali na naomba majibu. Nazungumza na wanafunzi. Jamani, nyie mnataka kusoma au mnahitajia kusoma? Nini tofauti ya kutaka na kuhitaji? Haya, kwenye Kiingereza wanakuuliza do you want to study or do you need to study? Nini tofauti ya want na need? Haya, tunarudi tena kwenye Kiswahili. Ukimwambia mwalimu wako Sheikhna Aljalil, Nahitaji kuzungumza na wewe au nataka kuzungumza na wewe, lipi lina uzito? Nahitaji wamesema wengi, wachache wamesema nataka. Haya, lenye uzito Kiswahili ni kuhitaji. Ninahitajia, mahitajio yangu, neno zito. Sasa kabla hatujahitimisha kwenye nukta hiyo, mara ngapi sisi tunazungumza au tunasema tukidhani kwamba tunahitajia kusema, lakini kumbe tunataka kusema. Ndio hata kwenye Kiingereza nakuuliza, do you want to speak or do you need to speak? Kwa sababu kama una need, unahitaji, utasema. Mtu amekukanyaga, bwana umenikanyaga, unahitaji. Lakini sisi hufanya kutaka ni kuhitaji, na ndo hapo tunaleta rabsha, ndo hapo tunasengenya, ndo hapo tunasema uongo, ndo hapo tunafanya munkarat zote, kwa sababu tunadhani tunahitaji, kumbe tunataka. Sasa nauliza tena, jamaa, mnataka kusoma au mnahitaji kusoma? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa kama hivyo ndivyo, mwenye kuhitaji kusoma ni lazima ajipange sawa sawa. Kwenye Kiingereza kuna msemo muhimu sana, wanasema he who fails to plan plans to fail. He who fails to plan plans to fail. Tuyafasiri Kiswahili. Mtu yoyote aliyeshindwa kupanga ameshajipangia kushindwa. Tuko pamoja? Ikiwa umeshindwa kupanga mambo yako na masomo yako na ratiba zako, basi wewe ushajipangia kushindwa. Mara nyingi inatokea tunaulizana, bwana wewe unafanya nini? Ah, sina kitu ninachokifanya. Au niulize swali moja jepesi, mimi napenda kwenda namna hiyo ili tupate kuelewana sawa sawa. Shekhe, kazi gani unafanya? Unasoma. Na wewe bwana, kazi gani unafanya? Na wewe bwana? Na wewe bwana? Na wewe bwana? Haya, asante. Swali la Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Watoto wengi au wanafunzi wengi wanapoulizwa unafanya kazi gani, anasema sina kazi. Mshakutana nao hawa? Hawa alhamdulillah hawamo humo. Una kazi gani? Sina kazi. Kwa nini huna kazi? Sifanyi kazi. Ala, kumbe kusoma sio kazi. Ukishaiona kwamba ile kusoma sio kazi, basi huwezi ukafanikiwa, kwa sababu wewe haujipangi. Ukijipanga kama mwanafunzi ni kazi, na hakuna kazi ngumu kama kusoma. Lakini lazima tuwe na ratiba tulizopangiwa na chuo na ratiba zetu wenyewe binafsi. Lakini katika ratiba yako binafsi, maneno yangu ya mwisho, usiweke tu fiki, akaid, akhlaq, tafsir, ulumul Quran, kulala, kula, kuswali. Weka vile vile baada ya masomo hayo kucheza, kukimbia, kunyanyua vyuma vizito vizito kama inawezekana, kwenda kutembea kidogo. Na nitasema mbele ya shekhe hapa iwepo na kwenda kuogelea baharini. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na siku nyingine kutembea tu. Allahumma salli wa ali. Sawa kabisa. Sasa hii yote ni katika mipango, kwa sababu kama hatuna mipango tukatoka kutembea, hatutembei bali tunazurura. Naam, na ukiwa unatembea manake umepanga. Unaenda wapi? Natoka hapa kwenda kule. Kwa hiyo umepanga.
Lakini kama huna mpango katika kutembea kwako, wewe utazurura tu, alafu utajiingiza kwenye balaa nyingi. Kwa hiyo he who fails to plan plans to fail. Yoyote anayeshindwa kupanga basi ashajipangia kushindwa. Nyinyi msiwe hivyo, na nyinyi sisi tuna matumaini makubwa, tumuhat nyingi kwenu, na inshallah mustakbali wenu ni mzuri sana, kwa sababu sisi tulipata tabu sana kuassis vitu hivi, na vita tukapigwa sana, na vita bado vinaendelea sana, na mtapigwa vita na nyie pia, lakini sisi tumeshawatengenezeni njia, mtapita juu ya migongo yetu ili kufikia mustakbali mzuri insha Allahu taala. Msije mkajidunisha mkajiona sisi ni jirmun saghir, hatuna thamani, na kumbe nyinyi wafika mtawa alalamul akbar. Atazamu annaka jirmun saghirun wafika mtawa alalamul akbar. Wewe usijidunishe ukajiona ni kijududu kidogo, lakini ni kwa ajili yako wewe huu ulimwengu mzima umeumbwa. Wewe ni khalifatullahi fil ardh, wewe ni wakil wa al-Imamu al-Hujja Ibn al-Hasan al-Mahdi ajjala Allahu faraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asije mtu akakwambia wewe huna thamani, asije mtu akakwambia wewe si chochote, asije mtu akakwambia wewe mbumbumbu. Mwambie mimi ni mfuasi na ni mfuasi madhubuti wa imamu wa 12, na mimi niko kwenye kujitayarisha katika daulatun karima tuizzu biha alislama wa ahla wa tudhillu biha nifaka wa ahla. Mimi ni katika hao ninaofanya hii kazi. Ni wewe usije ukajidhalilisha. Ukijidhalilisha tu umemdhalilisha Imam Abi Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akikuuliza mtu kwani we nani wewe, mwambie mimi ni katika wale wenye kuwa tayari kusimama kuitikia mwito, kutekeleza mwito wa Aba Abdillah al-Hussein alayhi salam aliposema hal min nasirin, mimi ni katika hao, nimekuja kuleta nusra kwa Imamu Hussein alayhi salam. Na siku zote tukifikiria hivyo tutaendelea mbele. Isiwe na kina dada, napenda niseme mtansameh mabinti zangu, isiwe fikra ni kwamba basi mkimaliza masomo sisi tutaolewa tutazaa yamekwisha. La, la, kwamba sisi inshallah tutaolewa na inshallah tutazaa, na tukizaa tutakilea kizazi kitakacholeta hishma na ihtiram katika jamii ya Muafrika inshallah. Na hayo ndio yawe yetu. Kila mmoja katika nyie ndani yake kuna umma. Nakumbuka siku za mwanzo Samahatu Sheikh alinambia kila mkoa wa Tanzania kumepatikana mwanafunzi kuja kusoma hapa, au alalakal mikoa mingi. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini na wewe pia ujionyeshe kwamba mimi simalizi tu masomo basi nikaenda nikafanya fanya kazi za kusomesha basi nimemaliza. La, iwe ni zaidi ya hapo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya niliyoyazungumza na kuchokoa chokoa hisia zenu kidogo, kuzichokoza chokoza hisia zenu, yajalie maneno haya yawe inshallah ni yenye kufanyiwa kazi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika masomo yenu. Yale masomo ambayo ni mazito hamyafahamu, Mwenyezi Mungu namuomba ajalie myafahamu insha Allah. Hapa kabla tujaendelea na dua, naomba niseme kitu kidogo. Mimi nilipokuwa nikisoma katika hauza ya Nairobi, somo la nahwu lilikuwa linanipiga chenga kweli kweli. Sheikh, leo Kiingereza wanasema kuconfess, nitaungama, Kiswahili cha Kikristo. Nitasema kweli, somo la nahwu lilinisumbua sana. Kila tamrin, hichi kitabu mnachokisoma cha Nahwul Wadhih nilikuwa sielewi. Kila tamrin napigwa mkasi tu, lakini nilikuwa sina raha. Sema ya Allah, kwani imekuwaje? Mbona tafsiri naelewa, masala mengine na hili vipi? Sasa tukapanga ratiba. Alonisaidia ustadhi ni mwanafunzi mwenzangu, lakini alikuwa ni ustadhi wangu katika somo hilo, akiitwa Adam Ali, marhum sasa hivi, Mungu amrehemu inshallah.
Kijana yule tukakaa naye akanambia, bwana, mimi nitakujaribu kukufundisha. Akamwambia ahlan wa sahlan. Akanianzisha alkalima walismu. Kalima yankasimu ila thalathati alaqsam, alismu au alismi walfi'li walharfi. Sawa sawa, sio? Alkalimatu tanqasimu ila, ile ila inakuja kuathiri huku kwenye maneno haya, ila thalathati aqsam, ila alfi'li walismi walharf. Halafu akanionyesha alism sasa inavyokuwa na alfi'li inavyokuwa na alharfu inavyokuwa, ikawa kama kuna kitu kimefunguka mbele yangu, nikapata kuiona naho, ala, kumbe hii ni kama Kiingereza wanavyosema piece of cake, kipande kitamu tu cha keki unaweza kukila. Mungu amlipe kheri yule mwalimu. Lakini ninachotaka kusema kwenu ni hiki kwamba ikiwa masomo ni magumu darasani, mubahatha ni dawa kubwa. Mubahatha, mnafanya mubahatha. Mubahatha ukawa wewe mwalimu, mwanafunzi, mwanafunzi akawa mwalimu pale katika kikundi chenu, uliza wengine. Na cha mwisho kabisa kasema Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, uktubu fa innakum la ta'lamuna hatta taktubu. Uktubu, andikeni, fa innakum, kwa sababu hakika nyinyi, la ta'lamuna, hamtajua, hatta taktubu, mpaka muandike. Imamu anasemaje? Mkitaka kujua andikeni. Andikeni. Somo lile unaloandika darasani, mwalimu kasema liandikwe, andika. Lakini na wewe uandike somo lile kivyako wewe ulivyolifahamu. Khulasa. Kama mmesoma au mtakuja kusoma Al-Lum'a Ad-Dimashqiyya, kitabu kikubwa cha fiki, ukimaliza hicho basi unajulikana kama wewe ni Hujjatul Islam. Kaandika shekhe alokiandika, kaandika kwanza jela, kafungwa, kaandika kitabu kile jela. Alokuja baada yake akakikuta jela, kaandika sherhe yake. Huyu shekhe kaandika hivi, manake hivi, na hapa alitakiwa aseme hivi. Leo ndo vitabu vikubwa, mwanafunzi yoyote, marjaa yoyote, mujtahidi yoyote hawezi kuwa mpaka asome kitabu kile. Uktubu fa innakum la ta'lamuna hatta taktubu. Mmeshakisikia kitabu Al-Bihar au Biharul Anwar. Allama Al-Majlisi kaandika mujallad 110. 110 si mchezo, maisha ya mtu. Lakini aliwezawezaje? Hakukuwa na typewriter, hakukuwa na kompyuta za kutype, hakukuwa na makarani. Tunaambiwa yeye mwenyewe aliandika kwa mkono wake wa kulia mpaka vidole vikapooza, kuandika sana vikapooza. Vilipopooza vidole akajiuliza, hii kazi hejesha, nitafanyaje sasa? Akiandika kwa mkono wa kulia, akajifunza kuandika kwa mkono wa kushoto mpaka akaweza akakamilisha Biharul Anwar. Je, sisi tumeandika japo nusu ukurasa, labda ukurasa mmoja, labda juzuu moja? Mimi nakaa Ulaya, watoto Ulaya hufundishwa kuwa na notebook. Notebook Kiswahili hata sijui inaitwaje, daftari yako ya kuandika matukio. Basi huandika matukio ya yoyote yanayotokea. Kwa mfano, leo alikuja huyu shekhe akatolea mawaidha haya na haya, tarehe fulani, siku fulani. Kesho ataweka vile vile, kesho kutwa ataweka hivyo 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 hivyo. Si mmesoma Thumma Ihtadaitu? Mmemwona Dr. Tijani mwanzo alikuwa akiandika habari gani?
Safari yake tu alivyosafiri, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ile unayoiandika wewe kwenye notebook yako inaitwa personal information, personal details, personal stories. Ni habari yako wewe binafsi shakhsiyan. Wakija watoto wako ukaamua kuiweka ile, watafaidika nayo. Sio sie tunalaumiwa kama Bibi Fatima na msahafu unaitwa mushaf nini? Ile ilikuwa notebook yake. Basi akiandika matukio, Mtume kanambia hivi, habari hii ni hivi. Mpaka leo jamaa hawaelewi. Halafu sasa akifa yeye amwachie nani? Ataileta kwenye public, yani kwenye jumuiya, awambie achukueni. Ni haki yake yeye, anawachia nani? Wanawe. Ndio maana ikarithiwa. Na wewe ya kwako hali kadhalika. Usingoje mpaka ukamaliza masomo uanze kuandika. Ni sasa hivi. Imam Sadiq alayhi salam amesema nini tena? Uktubu fa innakum la ta'lamuna hatta taktubu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihaki Imam Jaafar as-Sadiq wa bihaki al-a'immati al-athhar awajalie inshallah mzidishiwe ilmu na fahamu. Kila lililokuwa zito katika masomo yenu liwe jepesi. Mwenyezi Mungu afunue upeo wa juu katika kujua kwenu, mje muwe maulama zaidi ya sie maasatidha inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah ipatikane nuru ya Ahlul Bait kutoka kwa kila mmoja wenu. Mwenyezi Mungu alete nuru katika mahala hapa, aijalie hauza hii ya Imam Sadiq alayhi salam itoe wanafunzi wengi kama alivyotoa yeye mwenyewe. Awajalie taufiki mashekhe na walimu wote kwa juhudi wanazozifanya, awalipe kwa kila jema wanalolifanya, awaondolee matatizo na balaa na mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba katika mjumuiko huu, kila mwenye haja miongoni mwetu Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo yake. Kila mgonjwa Mwenyezi Mungu amponyeshe. Marhumina wetu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waingize katika rehema yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema katika hii dunia, wala asitutoe ila akiwa ameturidhia. Birahmatika ya arhamar rahimin, bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.